Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya maradhi ya korona, kwa sababu imeharibu kabisa utawala bora na haki za wananchi, hata namna ya kuweza kuwa na taratibu nzuri za kuweza kukabiliana na masuala yote haya. Na ile funga ile ilikuwa wakati ule wa nani wa 1958, gavana alikuwa anaongoza nchi, anaongoza katika eneo ile la Tanganyika alikuwa Edward Twining, na ndio alikuwa amepigia vita sana Mwalimu Nyerere. Lakini baada ya ibada ile wakoloni walibadilisha gavana, akaja Sir Richard Turnbull ambaye walikuwa na maelewano mazuri na Mwalimu Nyerere. Na ikumbuke wakati ule ilikuwa inaaminika kwamba Tanganyika ingeweza kupata uhuru kwa wakati wa karibu sana. Ilikuwa kwamba Tanganyika iweze kupata uhuru 1975 kwa mchakato ulipokuwa. Hata Mwalimu mwaka 1958 59 alikuwa kidhani kwamba wakati wa kupata uhuru utakuwa ni 1975, lakini maombi yale na dua ile, Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi, gavana akabadilishwa. Gavana yule akawa na mahusiano mazuri na Mwalimu, na Tanzania ikawa nchi ya kwanza katika makoloni ya Mwingereza ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika kuweza kupata uhuru. Kwa hiyo haya mambo sio madogo. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu kwa itakwa, mnapomuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutoa hukumu yake. CUF, Chama cha Wananchi, kitaanzisha mazungumzo na jumuiya ya kimataifa na taasisi zinazofuatilia masuala ya haki na demokrasia kwa lengo ya kuziomba jumuiya na taasisi hizo kuisaidia Tanzania kujenga misingi ya kudumu ya demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo haya ndiyo maazimio ambayo yametolewa na baraza na kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kamati kuu ya Chama cha Wananchi. Nimeyasoma kusudi pasiwe na maneno mengine, niongeza maneno matatu huwezi kukosa kuongeza ongeza chumvi kidogo, lakini haya ndiyo maelezo ambayo nimetumwa na kamati ya uongozi ya taifa na kamati ya utendaji ya taifa kuwa huu ndio msimamo wa chama cha CUF.
Naam, eneo lolote linalohitaji ufafanuzi? Maswali? Naam, taja jina lako na chombo unachotokea.
Mimi naitwa Kalonga Kasati, natokea The Guardian. Swali langu moja nilikuwa nataka Kalonga Kasati kutoka The Guardian.
Nani? The Guardian, no.
Sasa swali langu moja nataka kuliuliza ni kuhusiana na, najua mmepata mbunge mmoja. Kama huyo mbunge mtamruhusu kwenda, kwamba mmesema mutambue uchaguzi kutokana na vitendo ambavyo vimefanyika. Je, mtamruhusu huyo mbunge kuweza kushiriki bungeni, kuingia bungeni, huyo mbunge mmoja?
Hatutazuia watu ambao wameshiriki katika uchaguzi, wametangazwa kuwa wameshinda. Tunaamini wao walishinda, sio kwamba wametangazwa tu kwa nani, bali wengi walioshinda ni wengi zaidi ya huyo aliyetangazwa. Kwa hiyo hatutamzuia mbunge huyo kuweza kushiriki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni watatu, naambiwa wawili wako Zanzibar na mmoja yuko toka Mtwara vijijini. Kwa hiyo msimamo wetu sio kuwazuia hawa wabunge wasishiriki, hatutafanya maamuzi hayo.
Naam. Tambulishe na chombo unachotokea.
Asante, naitwa Bakari Kiando, Media Mwananchi.
Naam.
Profesa, ningependa kufahamu umeshiriki uchaguzi kuanzia 95 Mwaka 2000 hapo sikosei, 15 ukishiriki.
Na
Sasa katika ulivyokuwa ukishiriki huko nyuma ukiwa kwa nafasi ya tatu na ukiwa umepata kura nyingi sana, unazungumziaje kura ulizopata kipindi hichi katika uchaguzi uliopita?
mimi kwa kweli katika chaguzi zote bado hatujawa na tume huru, bado hatujawa na uchaguzi ulio huru na wa haki katika chaguzi zote, lakini huu umeweka rekodi. Huu umeweka rekodi katika hali ile ya kwamba lengo ilikuwa ni kuwakatisha tamaa. Maana lengo hasa ni kuua hata ile fikra ya kwamba demokrasia inawezekana. Ilikuwa na sisi nadhani tulikuwa ndio target kubwa. Ukiona toka kwa matokeo na kupanga hata katika maeneo ambayo tuna nguvu za kisiasa, ilikuwa ni target kubwa. Lengo ni kutukatisha tamaa, lakini hatukati tamaa. Tamaa ndio dhambi ya mwisho. Sisi hatuna kukata tamaa na wanachama. Hii ni nchi yetu. Sisi wengine, mimi binafsi mzee wangu alikuwa mwanatano, alikuwa katika kamati kuu ya TANU ya mkoa wa wakati ule ukiitwa jimbo la Magharibi, na ndio walio fanya utaratibu wa ule mkutano wa Tabora wa 1958. Nimefarijika kidogo kwenye kitabu hiki cha ambacho kimi Mwanza Kamata, Issa Shivji na Mama Othman wameandika volume 3 hapa, alau kuna nukuu ya mzee wangu alivyoshiriki katika kuweza kuandaa hii mikutano ya chama cha TANU ya 1958. Walikuja hapa Dar es Salaam na mzee mmoja maarufu, mzee wa chama wa Tabora, kuweza kuzungumza, na palikuwa na organizing secretary wa chama Peter Muhando ambaye kwa bahati mbaya alifariki akiwa Tabora mwaka wa 1958, na mzee wangu alienda kumzika kwa huko Tanga. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi, haya matokeo ya kupanga, kama walitegemea kwamba labda watanikatisha tamaa, hilo wamechemsha, kwa sababu sisi tulianza kupigania uhuru, wengine hawajazaliwa walioko madarakani, na palikuwa na demokrasia zaidi wakati wa mkoloni, katika chaguzi za mkoloni kuliko uchaguzi huu. Yaani wakoloni walikuwa na huruma na wananchi wa kawaida kuliko utawala huu. Na ndugu zangu, jambo moja nilikuwa sitaki kulisema hapa kwa sababu hilo si nani, lakini nimeona picha ya Ismail Jussa. Jussa sio mtu wa kufanya vurugu popote, lakini alivyopigwa, alivyovimba, huwezi ukaamini kwamba mtu Jussa hawezi kuingia kwenye vurugu popote pale, Lakini amepigwa, ameumizwa vibaya sana. Sasa huwezi ukawa na serikali ya namna haina huruma. Na ndugu zangu, hii serikali haina huruma, lakini hii ni nchi yetu sote, hawawezi kututisha. Mimi nimeshafanya ibada zote, ngoja niwaeleze tu kabisa, nimemaliza ibada zote. Kwa hiyo sitishiki, sitishiki kabisa katika masuala ya kudai haki, hamna wa kunitisha. Hii ni nchi yetu sote, wazee wetu walipigania uhuru. Hatukupigania uhuru tuendeshwe kama gari bovu, hatuwezi kukubali. Na hata waandishi wa habari mlikuwa waoga kweli kweli. Yaani ukisikiliza uchambuzi unaofanyika, hebu semeni kweli, hebu hivi unaweza ukafanya uchambuzi kwamba ukasema kwamba Chadema hawawezi kupata jimbo lolote Kilimanjaro na Arusha, ukasema kwamba hawa wameangushwa. Maswali yalikuwa yakiulizwa ambayo nimeona, yani maswala ya kujaribu kusema kama vile uchaguzi ulikuwa ni wa haki, lakini hamzungumzi kabisa kwenye vyombo vya habari. Mnapofanya mjadala hamzungumzi kwamba hili bwana yanakatwa.
Tunazungumza, matangazo yanakatwa.
Naam.
Kwamba hili jamani, hili tunakokwenda na tatizo liliopo sio tatizo la vyama vya upinzani, sio tatizo la Lipumba, sio tatizo la CUF, ni tatizo la nchi, kwa sababu hata ndani ya nani ya CCM yenyewe hamna demokrasia, na halafu watu wanafanya maamuzi ambayo kabisa hayana uzalendo kabisa. Kwa mfano Liwale palikuwa na uchaguzi mdogo, amemchukua mbunge wetu akaingia CCM, tukafanya uchaguzi mdogo. Yule bwana alishindwa kwenye kura, wakatumia mabavu, pakawa na kura za maoni ndani ya CCM. Yule bwana akawa wanne, wakamrudisha, lazima awe mgombea. CCM hawamtaki, CUF hawamtaki, kashindwa. Wanatumia vyombo vya dola, wanalazimisha, wanapiga mawakala. Uzalendo uko wapi? Hawa sio wazalendo, hawa hawatetei haki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Mwalimu alisema mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Sio maneno yangu, namnukuu Mwalimu, na iko kwenye clip. Na Watanzania tukiwa woga tutamalizwa. Mimi swala la woga sina. Swala la woga katika maswala ya kudai haki sina. Kwa hiyo ndugu zangu na wanachama wa CUF na wananchi, tusikate tamaa. Lakini jambo la kwanza kabisa, Alhamisi, kila mtu kwenye imani yake, kila mtu kwenye imani yake tuweze kufanya ibada ya kufunga na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Simama.
Anayesimamia
Keshachokoza maswali.
Mimi naitwa Idrisa Magomeni, natokea ITV.
naam.
Ngoja.
Swali langu ni kwamba pamoja na yote uliozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, je, mko tayari kuiunga mkono serikali iliyochaguliwa?
Sasa wewe unasema kuiunga mkono vipi hapo? Tunasema kwamba uchaguzi sio huru na wa haki. Sasa unaniuliza swali hilo.
Kama mtaweza kushirikiana nao?
Ndio kujua, nimeshasema kwamba uchaguzi huu sio huru na wa haki, ni ubwakaji wa demokrasia.
Kama hatutambui matokeo tunatambua kingine.
Asante. Profesa, mimi naitwa Salim Bichuka, natokea Kiss FM.
Bichuka mtoto wa nani ama
Ndio huyo huyo.
kwa watu wazee kama sisi ukishasema Bichuka unatukonga nyoyo.
Profesa, umezungumzia kuhusiana na kubakwa kwa demokrasia na umeelekea sana, umezungumza sana kubakwa kwa demokrasia pamoja na kumlilia Mungu peke yake.
Kesha sema
Labda CUF pamoja na kamati kuu mnachukua hatua gani za kisheria baada ya kubakwa huku kwa demokrasia? Hatua gani za sheria mnachukua?
Tumezungumza hapa kwamba tumezungumza kwanza, tunachukua hizi na tunatathmini mambo mengine, alafu tunasema kabisa kwamba tunawasiliana na jumuiya za kimataifa ambako Tanzania imeweka saini mikataba ya kuweza kuheshimu mchakato wa demokrasia. Kwamba pana tatizo la msingi hapa, mchakato wa demokrasia haukufuatwa.
Kingine ni kutegemea chaguzi mpaka tume huru.
Na profesa.
Naam.
Na swali hapa. Na swali hapa profesa.
Naam.
Kwa jina naitwa Ali Thabit, na ripotia ni RFM ya Mtwara.
Ndio. Naam.
Profesa Lipumba, hapo kipindi cha nyuma hapo ulikuwa unazungumzia swala zima la nyinyi vyama vya siasa kunyimwa nafasi za kufanya mikutano, kuwatembelea wanachama, ukazungumzia huko kutapelekea kufa kwa vyama vya upinzani. Je, kwa matokeo haya ndio tafasiri ya upinzani kutoweka nchini? Hilo la kwanza. La pili, tunaona rais ambaye ameweza kushinda katika uchaguzi uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, alikuwa baadhi ya sehemu akipita akiwaambia wananchi endapo hamtoweka Chama cha Mapinduzi, wabunge na madiwani, sitoleta maendeleo katika majimbo yenu na kata zenu. Je, ni hofu iliwaingia Watanzania kuamua kukichagua chama cha wapinzani?
Sasa hapo ndo unanimaliza.
Lakini pia swali la mwisho.
Hebu nikujibu hapo ndo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Sawa sawa, swali tayari nimeshalisikia. Hapo unanimaliza.
Nalimalizia la mwisho. Nalimalizia la mwisho. Na tunaona Je, tutarajie nini katika bunge la mwaka huu kutokana kujaa na wana CCM? Je, tutarajie uwepo wa sheria ngumu na kali katika nchi yetu?
Ndugu zangu, hapo bwana ananimaliza kwa sababu tayari yote hapa tumekutana tunaeleza huu uchaguzi huu haukuwa huru, na wewe umezungumzia ubakwaji wa demokrasia, nikidhani umelikubali hili. Halafu sasa unazungumzia kwamba labda vile vitisho vya rais. Hapakuwa na uchaguzi. Hapakuwa na uchaguzi, tayari matokeo yalishapangwa. Na hii tume ya uchaguzi sio tume ya uchaguzi, ni tume ya kupanga matokeo. Ni tume ya kupanga matokeo, sio tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika unachoweza kuita ni uchaguzi. Hamna. Sasa ukizungumzia kwamba itakuwaje, watakuwa nani? Itakuwa wanajitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Ndio itakapokuwa ndani ya bunge itakuwa mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka. Maana na wao jamaa wa CCM walivyo, wanachotaka wao kwamba wanakukanyaga kwenye kidole, ucheke tu wala usilalamike kwamba bana unanikanyaga. Wewe useme barabara mambo mazuri. Na sasa hivyo sisi wengine tumeshakuwa watu wazima, hatuwezi kwenda huko.
Maswali ya mawili ya mwisho.
Naam, nashukuru. Naitwa Ali Mohamed, natokea The Guardian Group. Swali langu kwako Profesa, unasema kwamba uchaguzi huu haukuwa haki na ni ubakwaji wa kidemokrasia, lakini pia unasema ni upangawaji wa matokeo. Tunaona mmoja wa wabunge wako amechaguliwa, na wewe pia unasema kwamba utamruhusu akashiriki katika lile bunge, lakini huo upangwaji ambao amepangwa mbunge wako, manake ni katika njia hizo hizo zilizokuwa sio za demokrasia. Kwa hiyo unatuambia nini sasa? Unathibitisha ule upangwaji ni halali, kwa maana atashiriki katika bunge ambalo uchaguzi wake haukuwa sawa. Sasa nini unachokimaanisha?
Barabara. Sasa unaweza ukaenda kwenye jimbo kama vile Mtwara vijijini. Mtwara vijijini. Labda wenyewe wameshaamua kwamba katika utaratibu tulionao hapa huyu nani Hawa Ghasia hatutamsaidia. Kwa yule bwana nani, yule mama amepigana, amepambana, sio kwamba imetokea tu, amepambana hasa. Matokeo pale hayakubadilishwa vya kutosha. Ametangazwa. Sasa umueleze kwamba yule nani mama ambaye kapambana kule katika jimbo lake na ameshinda, umueleze kwamba hapana, usiende kwenye nani, kwenye uchaguzi kwa ujumla wake. Na hilo ni jimbo moja kwa ujumla wake. Kwanza wale nani hapa wagombea wetu nani Chake Chake hapa, hata mawakala kupewa vitambulisho, hawakupewa vitambulisho. Hata mgombea hakupewa kitambulisho. Mgombea kwenda kuingia anazuiwa, anaambia mimi mgombea, anasema toa kitambulisho, hajapewa kitambulisho. Sasa uwezi ukazungumzia ukachukua sehemu moja imetokea hilo ukasema basi hilo sehemu hiyo ndio inahalalisha shughuli yote iliyofanyika. Kwa hiyo tunalizungumza tu ili katika hali halisia. Hutaki huyu nani aloshinda pale, na sio kwamba kapewa zile kura za bure, hapana. Yeye hakudhulumiwa. Ni kwamba yeye hakudhulumiwa. Sasa huwezi ukasema kwa sababu mmoja hakudhulumiwa basi waliodhulumiwa ni sawa sawa. Hapana, tunatazama kwa ujumla wake.
Asante.
Naitwa Ahmed kutoka Radio TZ.
Na
Profesa, umesema kwamba mtazishawishi jumuiya za kimataifa kuhusiana na hichi kilichotokea hapa Tanzania. Labda mnadhani hizi mmekuwa mkizifanya muda mrefu tangia 2015, 2095 mpaka sasa. Unahisi kwamba hii italeta suluhisho bila ya kuwepo na internal pressure, yani pressure za ndani za Tanzania wanasiasa?
ndio maana tumezungumza hapa. Hiyo imekuwa ni ya mwisho kabisa. Tumezungumza hapa kwamba kuanzia sasa kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF chama cha wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. Swala la ujenzi wa demokrasia ni swala la Watanzania, ndio ambao wenye uwezo wa kuweza kuleta mabadiliko. Lakini Tanzania sio kisiwa cha pekee. Wakati tunapopigania uhuru, chama cha TANU Kilikuwa na mahusiano na Labour Party ya Uingereza, chama cha Uingereza ambacho kilikuwa kimo ndani ya bunge. Kilikuwa na mahusiano na wabunge wa Labour Party, kilikuwa na mahusiano na Fabian Society. Huyu mama Joan Wicken ambaye alikuwa kwa muda mrefu alikuwa ndio katibu muhtasi wa Mwalimu tokea 1960, alikuwa katibu muhtasi wa Mwalimu mpaka Mwalimu anafariki. Alitoka kwenye Fabian Society ya Uingereza. Chama cha tano kilikuwa na mahusiano na Congress Party ya India ambayo ilikuwa tayari wameshapata uhuru. Kwa hiyo na tulikuwa tunashiriki sana kwenye Umoja wa Mataifa. Mwalimu Nyerere ameenda UNO katika masuala ya kudai uhuru wa Tanganyika kwa muda mrefu. Kwa hiyo masuala ya kupigania haki, kwamba pana jumuiya ya kimataifa ambayo mnaweza mkashirikiana nayo katika haya ni jambo la msingi, lakini watakaoleta haki, watakaoleta demokrasia nchini Tanzania sio watu wa nje. Wao wanaweza kusaidia wakawa chachu, lakini watakaoleta demokrasia ni wananchi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza, natoa wito kwa Watanzania, natoa wito kwa vyombo vya habari, tuondoe woga. Woga ni adui wa haki. Tukiwa waoga hasa kwa sasa, tutamalizwa. Ndani ya CCM wamekuwa waoga, wanalalamika nje, bwana tunavyoendeshwa kwa kweli, lakini kutamka hadharani wanafyata mkia. Na inasikitisha, maanake kuna watu wasomi ambao siku za nyuma wakidai demokrasia, sasa wamekuwa wanaunga mkono juhudi. Matokeo yake ni mabaya kwa nchi. Lakini ndugu zangu wananchi wa kawaida, tuondoe woga. Hii ni nchi yetu sote. Tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Wazee wetu wapigania uhuru walisema kutawaliwa ni fedheha, na kutawaliwa ni fedheha hata ukitawaliwa na mtu mweusi kinyume cha utaratibu, nayo ni fedheha. Kwa hiyo lazima tujipange, tuweze kuyajadili mambo haya, tusikubali kuonewa namna hii. Lazima tulete mabadiliko. Hii ni nchi yetu sote. Haki.
Sawa.
Asanteni.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.